Adui anadhibiti mifumo ya maisha kwa njia mbalimbali, lakini sasa leo ndio siku kamili aliyokusudia Mungu tushughulike na hati iliyo kinyume na hatima yetu. Kazi ya imani kwa asilimia 99.9 ni kumhakikishia mtu maisha yake mazuri, matukufu, yenye heshima kubwa na ya uzima wa milele.
9% a good, glorious life that has
Hati hizi za kipepo zinazotengenezwa kwa njia mbalimbali huwa kwa asilimia kubwa zina makusudi na manuio ya kuharibu fikra za watu na matumaini ya watu isifikiri sawasawa na vile walivyotakiwa wafikiri.
to the.
Biblia ni katiba ya maisha ya Mkristo, na baraka zilizoko humu zimebebwa na future. Ndio maana anasema nita, I will do it.
That's why I say
Kitu chochote kinachoitwa nita, maana yake kimeshawekwa mbele yako, lakini unapewa taarifa ili ujue ya kupasayo, ili umiliki yale anayo yasema.
that means it's blessed. So as you can prepare,
Kufunguliwa katika magereza ya nguvu za giza, moja ya sababu kubwa ni ili yale ambayo Mungu amesema kwamba itokee kwenye maisha yako yatokee kirahisi.
so
Mfungwa hata kama kuna baraka hawezi kuwa nayo kwa sababu hana uhuru wa kumiliki. I don't care kwamba wataplani nini against you. Mungu unayemtumikia amejitosheleza, na niwape tu taarifa wasogee mbele yangu, kwa sababu moto nitakaowaachia hautawabakiza.
and information to
Unapokuja hapa, make sure kwamba kuna sehemu unataka kwenda, uwe mwenyeji uwe nani, lakini maadamu uko kwenye nyumba ya Mungu, hakikisha kuna sehemu unataka kwenda, la sivyo utakuwa adui wangu, kwa sababu siwezi kufikiri kama unavyofikiri.
whether or bless and because
Hii ni meli ya kusafirisha watu wafike sehemu wanakotakiwa wafike.
to get to their destination.
Kwa hiyo kaa mkao wa kusafiri. Hatuishii tu kuwafungua watu katika vifungo vya nguvu za giza, tunakutoa unaenda.
That they set you free and you move.
Amina. Ongeza makofi kwa Yesu.
Hakuna kikwazo ambayo adui anaweka katika maisha yako bila sababu ya msingi.
Blessed in your life with
Waliojenga ukuta wa Yeriko walijua wana wa Israeli wanaenda wapi.
build the wall of Jericho. They knew that the Israelites would be understand.
Kwa hiyo unapopiganiwa, kaa mkao wa Kanani.
So for stay in a
Amina.
Moja ya kitu kilichonifanya nikae mbele za Mungu kwa muda mrefu kabla sijatokea rasmi kutumika kwenye agano ni hali ya taifa la Israeli, watu zaidi ya 400 waliotoka Misri, alafu eti walioingia ni watu wawili.
before I have 400 people,
Hiyo mimi nakataa kwenye kizazi changu.
and
Nasema mimi nakataa kwenye hichi kizazi katika jina la Yesu.
that in my generation.
Amina.
Unajua, ukitolewa gerezani kama hujakaa mkao wa kwenda sehemu, kuna hatari ya kurudishwa.
To the prison, in a position to go to a place, you have a danger to send back to
Gerezani. Gerezani.
Hii dunia inaitwa funguliwa uende. Kama miguu imefungwa, ukifunguliwa unatakiwa kwenda wapi?
when
Unajua, anayewaloga watu huwa wanajua kwa nini wanaloga, lakini wanaologwa hawajui sababu ya kulogwa na hawana haja ya kujua.
they do not know the they have no need.
Ndio maana sometime nikitabiri hapa naonekana na kiburi.
That's why when I am baptized, you way you know
Okay, unaweza kunitafsiri vile unavyojua, lakini mimi siwezi kumfungua mtu asiyejua sababu ya kufungwa, kwa sababu sababu ya kufungwa kwako ndio heshima yako baada ya kufunguliwa.
the reason of that prison. Because
Sio kwamba tutakueleza ile nia ya yeye kukufunga ndio iliyobeba uhalisia wa maisha yako, kwa sababu wao wanaofanya hivyo wao wanajua kwa nini wanafanya hivyo, ila wewe unayefanyiwa hujui.
is what has carried the reality of the ones who are doing so, they know why. But the one you're
Ndio maana ni rahisi sana kuwaona watu wanakata tamaa.
it's very easy to see people giving up.
Mtu anayejua zamani ya maisha yake atapigana mpaka tone la mwisho atoke kwenye gereza. Unaponiona kama mtumishi wa Mungu, nimepitia mengi, nimekabiliana na mengi, kwa sababu wengi walitaka nisiwe nilivyo.
When
Wachawi wanaojielewa na wachawi wasio, lakini yote ya yote, kwa sababu nimejulishwa thamani yangu na Mungu, sikuogopa kitu chochote.
which who don't because
Ukimwona mtu mwenye bidii, kuna kitu kinampa nguvu nyuma.
is the
Mtu akikwambia nasonga mbele, lakini zamani alichokuwa nacho imepotea, anakudanganya.
head is
Passion ya kitu chochote ni dhamana, ni umuhimu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kwa nini tunapigania maisha yako.
blessed
Mungu ni pendo na anawapenda watu wote, lakini hawezi kujidhihirisha kwa kila mtu.
and he loves
Huwa Mungu anajidhihirisha kwa mtu aliyejitambua, maanake aliyejua thamani yake, na anajidhihirisha kwa mtu aliyeitambua neema ya Mungu.
to the one who has no grace.
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, walipoitambua ile neema tuliyo nayo wakatupa mkono wa ushirika.
Gave us the
Leo tunaanza kupambana na hizi hati. Mwambie jirani yako usipuuze hali yoyote mbaya unayoiona leo, kwa sababu kesho ya hiyo hali ni mbaya zaidi ya leo.
do not because tomorrow that
Kwa hiyo usiwe mpuuzi wa matokeo mabaya unayoyaona leo, kwa sababu ni sehemu ndogo, ni ishara tu ya yale atakayokutokea kule unapokwenda.
was
Kuna watu wanaota ndoto fulani wanapuuza, wanaona ni kawaida.
people
Sio kawaida. Ndoto ni ishara. Ukiota ni ishara ya kile kitakachokutokea. Na ndio maana huwa wakipanda ni lazima tushughulikie mapema sana.
we must deal with it.
Ninaomba vichwa vyetu vifunguke, kwa sababu nimekuja kulishughulikia taifa la Tanzania kesho.
Let be.
Nimekuja kuongea na watu wanaoona kesho, na kama wamekufunga lazima wakufungue leo katika jina la Yesu.
I have come to speak to people who free today in the name of
Napokea.